Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji ambaye unatufuatilia sasa hivi kupitia Abuu Jdawi Online TV pamoja pia na Zainab Online TV. Jina langu ni Farida Saif, tuko Igombe Kabangaja Masjid Islamia hapa na tumekuja kwa ajili ya kuweza kukuletea stori nyingi kutoka katika msikiti huu. Cha kwanza kabisa, msikiti huu upo karibu na ziwa Victoria, lakini huku panafahamika kama Kabangaja. Sasa tutapiga stori na katibu wa msikiti huu wa Islamia Kabangaja na tutapata kufahamu vitu vingi pia kutokea hapa. Nyuma yangu naona ziwa eh? Ehe, bwana, kama nilivyokuambia msikiti huu uko karibu na ziwa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Nimewekewa hadi kiti bwana.
Naam, karibu sana.
Shukran. Katibu unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Jumanne Omari.
Jumanne Omari.
Naam.
Tangia umeingia kwenye uongozi wa ukatibu una muda gani?
Na muda wa miaka 10.
Miaka 10?
Naam.
Hawabadilishi?
Hapana. Wananiona kwamba ninafaa na ndio maana wananiongeza ongeza, na hata tunapojaribu kufanya uchaguzi wengine wanasema sisi hatuwezi kuchagua mwingine tofauti na wewe mpaka useme uchoke basi ndio tutakuchague.
Msikiti umejengwa mwaka gani?
Umejenga mwaka 1900, 2002.
2002. Aha. Sawa, tukianzia hapa kwenye tangia msikiti umejengwa mpaka sasa hivi, pengine changamoto gani ambazo mnaziona hapa? Kwa sababu kuna kipindi ziwa lilijaa na msikiti upo karibu na ziwa, mliwezaje kukabiliana na hicho kitu?
Kwa kweli ni kweli tulipata changamoto moja baada ya kuwa maji yameingia. Tuliweza kuonana na uongozi wa mtaa na kisha tukajaribu kudiskasi ni namna gani wavuvi wanaweza wakafanyaje wakahama kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Lakini changamoto zile kwa sisi upande wetu, kwa sababu zile mita 60 hazikutufuata sana, zilikuwa kidogo. Kwa hilo ndo ambalo lilituokoa zaidi.
Kuna madrasa?
Madrasa ipo.
Na watoto wanasoma kama kawaida ama kuna changamoto zingine ambazo zinasumbua kwa madrasa?
Watoto wanasoma na changamoto ni school fees tu, kwa sababu mwalimu tulionaye tunamlipa kwa ile kidogo kidogo kutupia wazazi, lakini kama laiti tungepata mtu ambaye anaweza katudhamini tukamlipa mwalimu ingekuwa ni kwa changamoto kubwa ni ulipaji wa mwalimu. Walimu wako wawili, lakini bado tunawapa, hatusemi kwamba tunawapa mshahara, ila tunawapa zile posho, hata nazo pia kuna wakati mwingine miezi inapita bila kuwalipa.
Kwa maana tazama sasa hivi pengine anahitaji kudhamini. Walimu hawa wanalipwa kiasi gani kwa mwezi?
Kwa mwezi mwalimu wote kwa ujumla tunalipa shilingi 100,000, kwa kila mmoja shilingi 50,000 Kwa mwezi.
Kwa mwezi. Na madrasa imeanzishwa muda gani?
Madrasa tokea mwaka uliojengwa msikiti na madrasa ndipo ilipojengwa.
Watoto wanasomea humu humu msikitini?
Wako pale mbele kuna ile chuo.
Aha. Sawa, tukirudi kwa upande wa msikiti, swala za Ijumaa huwa zinaswaliwa hapa?
Ijumaa zipo. Ijumaa ipo. Ipo kabisa.
Kuna msikiti mwingine hapa karibu ama huu ndo msikiti ambao ni maarufu?
Sisi hapa mtaani ni huu ndo msikiti maarufu hapa, Masjid Islamia. Hatuna msikiti mwingine.
Sawa, rai kwa ambao wanatutizama muda huu, kwa upande wako kwa kumalizia, unawaambia nini?
Kwa kweli ambao wanatuangalia sasa hivi ni waombe tu kwamba sisi tuna changamoto nyingi. Kupitia changamoto zetu hizi, kwanza madrasa, mwalimu hapati posho vizuri, lakini pia msikiti wetu pia na wenyewe vile vile haujaenea, maanake kuna baadhi ya vitu hatuna, feni hatuna. Kwa wakati wa jua linapokuwa limewaka hivi ni changamoto, joto kubwa. Kwa hiyo inapelekea sisi kutokuonekana kwamba hatuko vizuri zaidi.
Sawa, sisi tunashukuru sana.
Asante sana.
Bwana, tumemaliza hivyo na katibu wa msikiti wa Islamia Kabangaja. Naitwa Farida Seifu. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tutakapokuwa tumeziweka. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah. Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jdawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.